Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Al-umru mithlu ad-dhaifi, umri ni kama mgeni, umri ni kama mgeni, au kataifi, au ni kama ndoto. Umri ni kama mgeni au ni kama ndoto. Taif, sara taifu man ahwa, taif, sawa. Laisa lahu iqama, hana makazi, hana ukazi mgeni. Ndoto pia haibaki, utaota mara umeshtuka. Kwa ndio umri ulivyo. Ha, sema haraka, nani huku? Sema. Al-umru mushabbahu, الضيف مشبه به. Ha? Kafu iko wapi? Mimi sijaiona. Al-umru mithlu dhaifi, ha? Mithlu adatu tashbih, amefananishwa na mgeni na pia amefananishwa na nani? Na ndoto. Tashbihi mbili. Au kataif, kwa alkafu adatu tashbih tena. At-taif mushabbah bihi, laysa lahu iqama. Ndio wajhu shabahi, adamu al-iqama. Huna ma fi iqama, huna ma fi iqama. Haya, kalamu fulani kashahdi fi alhalawa, maneno ya mtu fulani ni kama nta au kama asali katika utamu. Hapo itakuwa imefananishwa na asali. Shahdi ni asali, eh? Al-asal fi sham'ihi, ikiwa katika ile nta yake. Annasu kasnani almushti, nadhani ishaonekana wazi hapa. Annas kalamu fulani mushabbah kashahdi, alkaf adatu at-tashbih, والشهد المشبه به في الحلاوة وجه الشبه. الناس كأسنان المشط في الاستواء, watu ni kama meno ya shanuo katika kulingana sawa, watu wote sawa. Annasu sawasiyatun kaasnani almisht, sawa. Qala a'rabiyun fi rajulin, amesema bedui mmoja kuhusu mtu mmoja, ma raaitu fi tawaqquli nadratan ashbaha bilahibi nari min nadhratihi, sijawahi kuona katika muwako, katika kule kuwaka. Ma raaitu fi tawaqqudi, sijawahi kuona katika kule kuwaka, kutoa mwangaza, nadhratan, mtazamo ambao ashbaha bilahibi nar, unafanana zaidi na muwako wa moto, min nadhratihi, kuliko kutazama kwake. Sijawahi kuona kutazama kuna kufanana na kuwaka kwa moto kama kutazama kwake. Ma raaitu fi tawaqqudi nadhratan ashbaha, kulikufanana, adatu tashbihi, eh? Kwa ashbaha an-nadhra bitawaqqudi an-nar. Tuko pamoja eh? Mushabbahu uko wapi? Nadhratan fi ar-rajul ashbahu bimadha? Bilahibi an-nar. Wajhu ash-shabahi fi at-tawaqqud, katika kule kuwaka. Adatu tashbihi ashbah. Waqala a'rabiyun fi wasfi rajulin, na amesema bedui mmoja katika kumsifu mtu, kana lahu ilmun la yukhalituhu jahlun, ilikuwepo kwake elimu isiyochanganyikana na ujinga, wa sidqun la yashubuhu kadhibun, na ukweli usiochanganyikana usiochafuliwa na uongo. Wa kana fil judi kaannahu alwablu inda almahli, alikuwa katika ukarimu kana kwamba yeye ni mvua kwenye ukame. Mvua inaponyesha katika sehemu ya ukame, ukarimu wake unakuwaje? Ni mkubwa sana. Sawa? Kwa hiyo mushabba hapa, tashbihi imekuja huku katika maneno ya mwisho, wakana fil judi kaannahu, kaanna ni adatu tashbih, na tumesema kaanna Siku zote adatu tashbihi hii inaingia kwenye almushabbahu. Kwa moja kwa moja tukaona kwamba dhamiri iliyo katika kaanna, kaannahu, hiyo dhamiri ndio almushabbahu, na alwablu ndio almushabbahu bihi. Fil judi, fil judi ndio wajhu shabahi. Msije mkaona siku zote kwamba kalamu fulani kashahdi fil halawa, kwamba maneno yatakwenda hivyo na tashbihi itakuwa kwamba huu mushabbahu, kisha anakuja adatu tashbihi, kisha mushabbahu bihi, alafu wajhu shabahi. Wakati mwingine wajhu shabahi watangulia, sawa, alafu inakuja adatu tashbihi, alafu ndio mushabbahu. Kama maneno haya kaannahu alwablu, kaanna adatu tashbih والضمير هنا مشبه، والوبل مشبه به، سوى وجه الشبه، مشبه به في الجود وجه الشبه. وقال آخر جاءوا على خيل كأن أعناقها في الشهرة أعلام. ومكوجا جملة حالية، جاءوا على خيل، wamekuja hali ya kuwa wako juu ya farasi, wamepanda juu ya farasi. Kaanna a'naqaha, kana kwamba shingo za hao farasi, fi shuhrati, katika kule kuwa juu na kuwa mashuhuri, a'lamu ni bendera, a'lamu ay arrayat, zile shingo zao ziko kama bendera, shingo za farasi hao ziko kama bendera, ziko juu na mle zimeinuka. Wamekuja na farasi, farasi hao shingo zao ziko juu kama bendera. Kaanna a'naqaha, kaanna adatu tashbih wa a'naqa mushabbahu, kwa kaida yetu ile ile, fi shuhra adatu tashbih, wajhu shabah afwan, a'lamu mushabbahu bihi, wa adhanaha ay wa kaanna adhanaha mushabbahu, hiyo adatu ile kaanna. Fi diqqa wajhu shabahi, katika wembamba na masikio yao katika wembamba. Atrafu aqlamin, ni kama ncha za kalamu. Atrafu aqlam ndio mushabbahu bihi. Wa fursanaha, na wale waliopanda farasi, kana kwamba wale waliopanda wale farasi, fil jur'ati, katika ujasiri, usudu ajami, ni simba wa porini, ni kama simba wa porini, usudu ajami, simba wa porini. Sawa. Aqwalu almuluki kasuyufi almawadhi fi alqat'i walbatt, kauli za wafalme, kauli za wafalme ni kama panga zenye kukata katika kuyakata mambo, katika kuyamaliza mambo na kuyakata. Fil qat'i walbatti fil umur, katika kuyamaliza mambo na kuyakata. Maneno yao pap ni kama upanga. Aqwalu mushabbahu, aqwalu almuluk, alkafu adatu tashbih, السيوف مشبه به، المشبه به في القطع والبت في الأمور وجه الشبه. قلبه كالحجارة قسوة وصلابة, moyo wake ni kama jiwe kwa ususuwavu na ugumu, ana moyo mgumu kama ilivyoelezwa katika Al-Baqara, au ashaddu qaswa. Sawa. Jabinu fulani kasafhati almir'ati safaan wa tala'lu'a, uso wa mtu fulani ni kama uso wa kioo kwa usafi na kumeremeta. Uso wake msafi kama uso wa kioo. Kwa hiyo iko wazi, jamilu fulani mubtada, jabinu lipa hiyo Abu Najashi, jabinu fulani itakuwa mushabbah, walkaf adatu tashbih, kalhijar alhijara mushabbah bihi.
Qaswatan wa salabatan wajhu shabah. Alhamdulillah. Tamrini ya kwanza hiyo. Soma tamrini ya pili au muda umekwisha? Bado. Soma tamrini ya pili.
التمرين الثاني: كون تشبيهات من الأطراف الآتية بحيث تختار مع كل طرف ما يناسبه. العزيمة الصادقة، شجرة لا تثمر، نغم الأوتار، المطر للأرض، الحديث الممتع، السيف القاطع، البخيل، الحياة تدب في الأجسام.
Naam. Sasa hapa sehemu ya pili anataka wewe utengeneze tashbihat katika hizi haya maneno atakayotaja. Ndio anasema kawin tashbihatin min al-atraf al-atiya, tengeneza tashbihi katika ncha zifuatazo, bihaithu takhtaru ma'a kulli tarafin ma yunasibu, kwa sifa utachagua pamoja na kila ncha moja kile ambacho kinanasibiana nayo. Al-azimatu sadiqa, tunga sentence. Al-azimatu sadiqa kasayfi al-qati', azima iliyo ya kweli ni kama upanga uliokukata. Fi madha? Kasayfi al-qati'. Shajaratun la tuthmiru, mti usiotoa matunda, usiozaa matunda. Kaanna al-bakhila shajaratun la tuthmiru, kwa maana huna faida eh? Bakhili, kana kwamba bakhili ni mti usiokuwa na matunda. Tumepanda mwembe tupate matunda, au tumepanda mnazi tupate matunda, hauzai. Afadhali miti mingine za kufanya mbao. Tumepanda mpapai ili utoe matunda, hauzai. Ndio huyu bakhili huyu. Sawa. Naghamul autari, naghamul autari, nyuzi za solo. Solo mwalijua? Gita, solo gita ile tu autari lile kwa Kiarabu al-autari, kwa sababu lina nyuzi zile. Solo gita, kwa mlio wake ule mlio wa autari wa nyuzi zile za gita eh? Solo tunasema alhadithu almumti'u yushbihu naghama al-autari mazungumzo yenye kustarehesha yanafanana na mlio wa solo, yani yanapumbaza, yanaliwaza. Sawa. Haram al-autar haram, kwa sababu ni katika alatu al-maazif. Al-mataru lil-ard, al-mataru lil-ard mithlu al-hayati tadibbu fil ajsami, mvua katika ardhi ni mfano wa uhai unaotirizika, unaotambaa katika mwili. Pana mushabbahu, adatu tashbihi na mushabbahu bihi, lakini adatu hajaitaja, haitatajwa hapo. Ha, kawini tashbihat, endelee.
التمرين الثالث: كون تشبيهات بحيث يكون فيها كل مما يأتي مشبها.
Ziko fupi fupi hizi, usiweze maiki vizuri. Naam,
القطار، الهرم الأكبر، الكتاب، الحصان، المصابيح، الصديق، المعلم، الدمع.
naam, wasema tengeneza tashbihat kwa sifa yakunu fiha kullu mimma yati mushabbaha, anakuwa kila kimoja katika hivyo ni mushabbah katika sehemu inayofuata, zote ziwe mushabbah. Alqitaru, gari moshi, Waswahili ta gari moshi, treni eh? Nini yasema kaanna alqitara fi sur'ati sahmun kharaja min qausihi, kana kwamba gari moshi katika kwenda haraka ni mshale uliotoka katika upinde wake. Alharamu alakbaru, piramidi kubwa, piramidi kubwa lile eh? Alharamu alakbar, piramidi zinajulikana, iko Misri huko, Algiza huko, Alharam. Sawa. Sasa lile kubwa, tunga sentence, alharamu alakbaru kataudi fil irtifaa, piramidi kubwa lile ni kama mlima katika kuwa juu, limenyanyuka juu. Alkitab, alhisan, mtakwenda kufanya nyinyi wenyewe, mtatafsiria maneno. Alkitab, alhisan, hisani farasi, almasabihu, alsadiqu rafiki, almuallim, addamu machozi.
Ile tuendelee kidogo haraka haraka, muda umekwenda. Tamrinu rakmu rabi, ij'al kulla wahidin mimma yati mushabbahan bihi, mfanye kila mmoja katika sehemu inayofuata kuwa ni mushabbahun bihi. Bahrun, andika sentence ambayo bahari itakuwa ni mushabbahun bihi, maarufu bahar. Asadun, ummun raum, mama mwenye huruma, mama aliyempole. Nasimun alilun, upepo mwanana, pia inaitwa nasimun alil. Mir'atun safiya, kioo kilicho safi. Hulmun ladhidhun, ndoto iliyotamu. Tunga sentence hapo. Fikruka fi idhhari alhaqaiq almir'ati safi, ametaja huko katika albalaghati alwadhiha. Tamrin rakmu alkhamis, ij'al kulla wahidin mimma ya'ti wajha shabahin fi tashbih min inshaik, ifanye kila mmoja katika sehemu iliyofuata kuwa ni wajhu shabahi katika tashbihi itokanayo na insha yako. Min inshaika, itokanayo na insha yako. Andika insha, alafu mfanye kila mmoja atakayetajwa hapo kuwa ndio wajhu shabah. Wa ayin tarafai tashbih, albayad, alsawad, weupe weusi, almarara, uchungu, alhalawa, utamu, albutu, alsur'a, kwenda pole na kwenda haraka, alsalaba, ugumu. Tamrin rakmu السادس, sif biijazi safinatan fi bahrin maij, taja, elezea, sifia kwa ufupi jahazi lililo katika bahari yenye mawimbi. Wadhammin wasfaka thalatha tashbihat, na kusanya katika wasifu wako tashbihi tatu. Katika dalili balagha alwadhiha kule akataja, kharajtu dhata yawmin ila shati'i albahri fara'aytu safinatan كأنها مدينة تجري في موج كالجبال وتعصف بها الريح فتميل ذات اليمين وذات الشمال طورا ترتفع وطورا تنخفض وما زالت بين رفع وخفض حتى أوت إلى الميناء وتركت الموج وراءها كأنه قطع الليل. Kwa kataja pale ndani tashbihat, na wewe tengeneza insha yako. تمرين رقم السابع، اشرح بإيجاز قول المتنبي وبين جمال ما فيه من التشبيه. Ishereheshe kauli ya Mutanabbi katika madih na bainisha uzuri wa kile kilichomo ndani yake katika tashbih. Anasema kalbadri min haythu iltafatta ra'aytahu yuhdi ila aynayka nuran thaqiba kalbahri yaqdhifu lilqaribi jawahira جودا ويبعث للبعيد سحائبا كالشمس في كبد السماء وضوءها يغشى البلاد مشارقا ومغاربا. المتنبي أبو الطيب أحمد بن الحسين أسمى كالبدر، yeye ni kama mwezi Badr, hakutajwa kwa sababu maalum. Wa hadfu ma yu'lamu jaizun kama taqulu Zaid ba'da man indakuma huwa kalbadri, huwa kalbadri, yeye ni kama mwezi wa Badri. Min haythu iltafatta raaitahu, popote utakapozungusha uso utauona mwezi ukiwa wa 15 14, ukigeuka hivi utauona, ukigeuka hivi. La tudhamuna fi ru'yati, hamsongamani katika kuuona. Sawa, kama ilivyokuja katika hadithi. Kwa yeye ni kama mwezi mpevu, popote utakapozungusha uso utauona. Yuhdi ila ainaika nuran thaqiba, unapeleka kwenye macho yako nuru yenye kuzagaza. Kalbahri, yeye ni kama bahari. Yakdhifu lilqaribi jawahira, inayotupa kwa aliye karibu vitu vya thamani, vitu vizuri. Bahari inatupa kwa watu walio karibu, inawapa samaki, inawapa ambar, inawapa kadha. Yeye ni kama bahari, wale watu wa karibu yake wananufaika kwa kuwapa vitu vizuri vizuri, jawahir, judan, kwa sababu ya ukarimu. Wayabathu lilbaidi sahaiba, na inawapelekea walio mbali, inawapelekea mawingu. Bahari, yeye ni kama bahari. Kwa hiyo juhudi yake haikufupizika kwa wale watu wa karibu yake, ule ukarimu wake. Watu wa karibu wapata, lakini wa mbali nao Pia nao wanafikiwa na neema hizo za mvua. Kashamsi fi kabidi samai, ni kama jua lililoko katikati ya mbingu. Wadauha, na mwangaza wake, yaghsha albilada mashariqan wa maghariba, unaifunika miji mashariki na magharibi. Bainisha hapo kwa ijaz, na bainisha au sherehesha kwa ijaz, na bainisha uzuri waliomo ndani katika tashbih. Amemaliza katika kutaja arkanu tashbih. Kwa hiyo darasa itakayokuja insha Allah tutakuja kueleza aqsamu tashbih. Aqsamu ni swali, achana nayo kwanza sasa hivi eh. Si muda wetu mpaka saa 2 au na nusu, saa 2 kamili, tutarudi tena saa 3:30. Tosha kwa leo. Tumemaliza mukaddima, tumeingia katika albalagha, tumesoma tashbih. Kwa insha Allah darasa nyingine tutakuja kusoma aqsamu tashbih, tutakuja kuziona aqsamu tashbih, tashbihu tamthili. هل يمكن أن يكون وجه التشبيه تمييزا؟ هل يمكن أن يكون وجه التشبيه تمييزا؟ Je, inawezekana kwa wajhu tashbih ni tamyiz? Naam. Na ukitazama mara nyingi utakuta ni tamyiz. Mara nyingi utakuta hivyo, inapoondoshwa adaa tutaona ni tamyiz iko wazi. Kuna swali litakuja kujibiwa na darasa itakuja mbele. Hili swali la inna min albayani la sihra. Je, bayani iliyotajwa ndio hal albayan almadhkur huwa alladhi darasnahu fi ilmi albalagha? La, hadha fan, والبيان هنا بمعنى اللغة، بمعنى اللغوي، وهذا فن اصطلاحي. كيف نعرف أن هذا وجه الشبه والمشبه به إذا كنا لا نعرف تفصيل الكلمة في الجملة؟ إن شاء الله إذا كملتم هذا الكتاب يسهل لكم إن شاء الله معرفة ذلك. وقد قلنا ونقول كذلك مرة أخرى أن ماذا؟ أن كثرة الاطلاع وكثرة القراءة تورث للإنسان الذوق في اللغة، تورث للإنسان الذوق في اللغة. فلا بد لطالب العلم أن يكثر من المطالعة والقراءة من كلام العرب ومن كتب العربية ومن كتب اللغة العربية، لا بد. Sawa, kwa sababu hutatafsiriwa kila kitu, hutatafsiriwa kila kitu. Kwa lazima ukithirishe kusoma sana, na ukisoma kitabu kama hiki utapata zile istilahat, utapata baadhi ya maneno ambayo ulikuwa hujui maana yake, kumbe hili maana yake ni hivi. Basi hao utakwenda kuyakuta huko unaposoma kwenye Miftahul Ulum, Miftahul Ulum ya Sakaki, katika vitabu vikubwa vikubwa vya elimu ya balagha, pamoja na kwamba havikusalimika na ma fihi min al-i'tizal au talkhis al-miftah. Sawa, utasoma utakuta kuna mambo ni haya haya, mpangilio mwingine tu tofauti, lakini wewe kithirisha kufanya muraja na mutala haya na vitabu hivyo vya lugha ya Kiarabu, utazoea. Mwanzo sio sahali, mwanzo sio sahali, lakini inshallah ukikithirisha utasoma utajua. Lakini pia kuna baadhi ya tafasiri za Qur'an zinafafanua mambo ya lugha, hasa katika balagha. Al-Alusi katika Ruhul Maani yeye amemili zaidi katika upande wa balagha. Al-Alusi. Tafsiri gani nyingine kwenye balagha? Nani?
Al-Ash'ari sababu, lakini pia Al-Alusi lam yaslam min tasawuf, pia ndani yake kuna vitu katika tasawuf, lakini anataja sana mambo ya balagha na isti'arat. Na tafsiri moja ya muasir Muhiddin ad-Darwish huwa anataja inaitwa I'rabul Quran, I'rabul Quran ya Muhiddin ad-Darwish katika mujallad 9, juzu 9, mujallad 9 kubwa hivi, huwa anataja zile asrar al-balagha pale. Na mwingine ni Sheikh Abdullah Al-Amin Al-Harari mwenye kitabu Manahil ar-Rijal wa Maradhi al-Atfal, ana tafsiri inaitwa Hadaiq ar-Rawh war-Rayhan fi Rawabi al-Quran, yuko juzuu ngapi vile, 40 na ngapi hizo. Sheikh Abdullah Al-Amin alikuwa yuko Makka, yeye pia anazunguka sana katika mambo ya balagha na asrari zile, atataja lugha, atataja hivi, atataja vile, alafu sema tafsiri yake inasumbua kidogo sababu si murattabu hivyo, ni nzuri, chapa nzuri kabisa, lakini hutaja mambo ya balagha. Kwa hiyo anasaidia kwamba hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa pameondoshwa musnad, huu ni musnad ilaihi, hapa pana hasri, hapa unaona, kwa unajifunza vitu kama hivyo. Wallahu a'lam. Tunahitaji juhudi sisi wenye binafsi kwenye kusoma lugha ya Kiarabu na kuzisoma fani zake na kuzifanyia tatbiq. Nadhani tungeishia hapa ili tupate fursa ya kupumzika na kurudi tena mara nyingine. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.